Jina naitwa Mama Sabia, niko mtaa wa Lolovono. Mimi nilivyopata taarifa nilikuwa sipo, nilienda nimpeleka mamangu hospitali, nikapigiwa simu muda wa saa kama saa 4. Naambiwa njoo nyumbani kwako haraka sana, kuna gari limelalia ukuta hapo. Kwa hiyo nikatoka kule, nimefika paka hapa nikashuhudia, nimeona. Na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya 4. Ni mara ya 4 mpaka leo. Yaani ningekuwepo nyumbani nadhani madhara yangekuwa makubwa sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sikuwepo. Nadhani ningekuwepo ingekuwa ni mambo mengine kwa hicho kishindo kilichokuwa hapo. Maana kila aliyokuwa hapo anaita mama fulani, mama fulani, wakasema hayu. Wengine wakatamani hata waruke ukuta waangalie, wakakuta kufuli mlangoni.
Naitwa Zamiri Yusufu Swai. Bwana, changamoto yetu kubwa ni barabara hapa. Pili, gari imeshaanguka hapa, hii ni mara ya 4 imeanguka. Na aliyeanguka, aliyevunjiwa ukuta hapo ni mjomba wangu. Hii ni mara ya 4 anavunjiwa ukuta hapo. Kanipigia simu nikaja nikakuta ukuta umevunjika hapo. Sasa jamani, mnasema habari ya TARURA, TARURA, TARURA ndio nini? Kuna diwani, kuna mbunge, kuna mwenyekiti, kuna balozi. Balozi yeye kuanzia saa 3 yuko hapa asubuhi. Amepigiwa Losingo simu ambaye ni mwenyekiti wa mtaa tangu saa 5 mpaka sasa hivi saa 11 inaenda. Nimeangalia saa yangu mimi hajafika hapa. Huyu mbunge alikuja kufungua daraja hapa Mrisho Gambo. Barabara aliiona. Barabara aliiona lakini hajawahi kurudi nyuma hata siku moja. Mimi Mrisho Gambo alinipa namba zake za simu 0759 500 500. Namtafuta miaka 5 sijawahi mpata. Sijawahi mpata. Mrisho Gambo namba zake ni 0759 500 500, sijawahi mpata. Hapokei kabisa simu. Kwa ajili ya kero hii hapa ya barabara hii, nataka nimuelezee. Hajawahi kushika simu yangu mimi. Alikuwa anashika simu akiwa DC. Akaja kupandishwa kuwa RC na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kuanzia wakati huo hajashika simu yangu kabisa. Hajashika. Hajashika kabisa. Tunamwambia bwana, wewe kama mbunge wa Arusha, hebu jitahidi kutengeneza hii barabara, kwa sababu hapa kungekuwa na watoto hapa tungekuta saa hii ni mambo mengine. Na mwenye nyumba huyu mjomba wangu angekuwa huko ndani sasa hivi ungekuta ni maiti. Changamoto ni barabara.
Naitwa Daudi Faraji Mfinanga, mimi ni mjumbe wa balozi. Hii barabara yetu imeshatutesa kwa muda mrefu sana. Kuanzia tuseme sasa hivi ni mwaka wa 5. Tunaanzia kwa mbunge ambao Mrisho Gambo mzee wetu huyo. Alikuja kuzindua ile daraja hapo chini. Daraja la Mazengo. Alipita hii barabara, aliona matatizo yake. Hakuna kitu chochote kinachokifanyia kazi. Tunakuja kwa diwani wetu huyu Sayuni. Tangu tumempa kura yetu mpaka leo hii hajawahi kukatiza nje kabisa. Yaani mambo yake yanaishia ofisini huko, akitoka ofisini huko nyumbani kwake. Hamnaga tena habari kuja kusema kwamba anahudumia wananchi wake. Na kura tumempa. Ndio. Na kura tumempa na hatujalala usiku mzima tunapambana apite awe diwani wetu. Tunakuja kwa mwenyekiti wetu. Tulikuwa na mwenyekiti ambao ni Godbless Lema huyu. So Godbless Lema, Lema, Lema. Sasa ukiniambia majina yake marefu kuyataja yote ni vigumu. Ila najua kama Lema. Yuko pale Ngusero. Juzi kati amevuliwa uongozi amepewa Ulosingo. Ulosingo amechukua uongozi wa mwenyekiti mpaka sasa hivi hajamaliza hata miezi 5 tuseme tangu kwenye uongozi wake. Lakini tangu saa 3 asubuhi ile imetokea hapa, tumempigia simu. Sio simu moja tu, tumempigia simu tofauti tofauti. Lakini mpaka sasa hivi saa 12 inafika hajaonekana eneo la tukio. Tuna mwenyekiti, tuna mzigo. Hiyo ni mzigo. Hivi light hii barabara kama unavyoiona, watoto wanacheza kama unavyoona, kuna duka ziko huku, kuna nyumba za watu wamepanga huku, kuna nyumba kama unavyoona hapo. Watoto wengi wanacheza barabarani hapa. Ingekuwa ni mtoto mbano hapo chini mpaka muda huu, ingekuwa ni kitu gani kinachoendelea? Au nataka mama avue chupi, wavue chupi wavae kichwani? Hivi mtoto wa mtu mbano kweli kwa design hii gari ilivyokaa muda mrefu hivyo, ni kitu gani kinachofuata? Haya, kuna hii nyumba madhara imetokea kama hivyo, imeshaangusha hivyo, imevunja ukuta hapo na mafundi wanaendelea kwa site hapo. Tuseme huyo mama angekuwa mtoto wake alikuwa hapo ndani au yeye mwenyewe angekuwa hapo ndani. Ni kitu gani kwa kile kishindo tu? Si pressure tu, kwa sababu tunaenda kuzika huko Njiro. Kwa mwenyekiti tuliokuwa naye ni mzigo, diwani ni mzigo, mbunge mwenyewe ndo kiraka. Hasaidi lolote. Tatizo kama hili saa tangu saa 3 mpaka sasa hivi kukuta diwani ameshafika, Kwake sio pale, ni hapo chini dampo. Mwenyekiti ni hapo juu, hata kwa mguu hata dakika 15 alikuwa ishi, nikuta ameshafika hapa. Haya, huyo mbunge mwenyewe sijui sasa hivi labda yuko huko bunge Dodoma, sijui, siwezi kumuingilia sana hapa. Lakini hawa wasaidizi wake ingekuta ameshafika eneo la tukio. Na hii ajali inayotokea barabarani hivi sio mara ya kwanza. Ili mpaka sasa hivi ajali unayoiona hapa ni ajali ya 4. Ilitokea kwanza pale mwisho alipojenga ile mtaro wa maji pale, ilitokea kwanza ya guta, ikaja ikatokea ya gari, hii tena ni ya gari. Na viongozi wapo, wanachukua jukumu gani? Au ndio ile mwisho wa siku unaanza kulaumu balozi afanyi kazi, balozi anajitenga, CCM mbele kwa mbele. Kesho kutwa hapa inaanza hiyo. CCM mbele kwa mbele. Tunapita, tunapita bila kupingwa.
Naitwa Rasuli Malia, balozi shina namba 79. Chanzo cha ajali ni barabara mbovu. Ndio ubovu wa barabara. Ndio barabara hii, huu ni mwaka tangu 2000 na ngapi. Haya mawe tumeweka sisi wenyewe haya kwa hela za wananchi. Tumechangia, wananchi wamejichanga, tumemwaga hii lori hapa. Palikuwa pabovu zaidi ya pale. Lakini hapo ni mara leo ni mara ya 4 gari zinaanguka kama hizi. Wananchi wamesema kama barabara hii haitatengenezwa hawatajitokeza kwenye uchaguzi. Inanipa ugumu sana kwa sababu hata hizi fomu za manyumba ya umeme wanasema si unatuletea fomu tujaze, kodi zetu tunakatwa, lakini hatuoni maendeleo yanayofanyika. Barabara ina nani hizi,